Baada ya kuwa umemaliza kuinstall application ya DAMES, utatakiwa kufungua na kufuata maelekezo ya kutengeneza account. Wakati mwingine unaweza kufungua kutoka hapa moja kwa moja au kutafuta application ya DAMES kwenye simu yako. Nitakuja hapa na application ya DAMES imeshakuwa install kwenye simu yangu. Nitafungua DAMES application. Baada ya kufungua application ya DAMES, nitapata screen kama hiyo hapo juu. Hivyo nitapaswa kufuata maelekezo ya nini napaswa kufanya wakati nitaka kuinstall application ya DAMES. Kwa hiyo nitasema tengeneza akaunti mpya hapa.
Nitabofya hapa kwa ajili ya kutengeneza akaunti mpya.
Tengeneza akaunti mpya hapa. Nitapata fomu ambayo imeandikwa kujisajili mtoa huduma. Nitauliza jina la kwanza. Nitaandika jina langu la kwanza, Benedicto. Benedicto. Baada ya kuandika Benedicto, itakuja sehemu ya pili inauliza jina la mwisho, mfano Kimaro au nani. Nitaandika Luvanda. Luvanda. Itaniuliza kuhusu namba yangu ya simu. Nitaandika namba yangu ya simu, kwa mfano 0717 54 98 65. Kisha itaniuliza barua pepe. Hapa sio sehemu ya lazima kujaza, lakini mimi nitajaza barua pepe yangu luvanda@gmail.com. Aina ya mtoa huduma.
Nitabofya hapa kwenye aina ya mtoa huduma, kisha kuna machaguo yatatokezea hapo juu.
Nitachagua kama mimi ni mtoa huduma ngazi ya jamii au ngazi ya kituo cha afya, lakini kwa sasa mimi ni mtoa huduma ngazi ya kituo cha afya. Kwa hiyo nitachagua mimi ni mtoa huduma ngazi ya kituo cha afya. Hapo itaniuliza aina ya mtoa huduma ngazi ya jamii, na kwa sababu mimi sio mtoa huduma kwenye ngazi ya jamii, hapa sitachagua wala kujaza hapa. Itaniuliza kuhusu mkoa.
Nitabofya hapo chini na kuchagua mkoa ninakofanyia kazi.
Kwa mfano, naweza kusema mimi nafanya kazi katika mkoa wa Mbeya. Itaniuliza nichague wilaya. Mimi nitasema nafanya kazi kwenye wilaya ya Kyela. Nitachagua hapa chini Kyela. Baada ya kuchagua kwenye wilaya ya Kyela, itaniuliza kuhusu kituo cha huduma.
Nitabofya hapa ili kuangalia vituo vya huduma vilivyopo.
Itakuja orodha kubwa ya vituo vingi vya huduma. Mimi kwa mfano nitachagua mimi nafanya kazi kwenye kituo cha huduma cha Kandete Dispensary. Kwa hiyo nitachagua Kandete Dispensary. Pia baada ya hapo utakuja uchague jingine, nasema unakubali vigezo na masharti. Mimi nitachagua hapa chini na kusema kwamba ndio nakubali. Lakini pia naweza kuamua kusoma vigezo na masharti hapa chini, lakini mimi naamua kwamba sasa ndio nakubali hivyo vigezo na masharti. Kisha utakuja option nyingine ambayo itasema tengeneza account.
Kwa hiyo nitabofya hapa kwa ajili ya kutengeneza account.
Nitapata ujumbe imeniandikia hongera, ombi lako limepokelewa. Utapata ujumbe baadaye wenye password na maelekezo kwa ajili ya kuendelea kutumia mfumo huu. Kisha nitasema okay. Baada ya hapo utapaswa kusubiri kwa muda mfupi, kwa sababu kwa kawaida kwenye huu mchakato mtoa huduma au msimamizi atapaswa kukuthibitisha ili uweze kutumia huo mfumo. Kwa hiyo utapaswa kusubiri mpaka utakapopata ujumbe mfupi. Nimeshapata ujumbe hapa. Naona kwamba ujumbe umetoka kwenye namba 15017. Nitafungua huu ujumbe. Ujumbe unasema, hongera, ombi lako limethibitishwa. Tumia namba yako ya simu na password ya kuanzia ni 123654 ili uweze kutumia DAMES app.
Sasa tuseme nimeshapokea ujumbe wa simu na wenye neno la siri. Nakuja hapa kufungua DAMES ili niingie kwa mara ya kwanza. Nitakuwa naingiza namba yangu ya simu ili niliyotumia kutengeneza akaunti. Alafu naingiza ile password niliyopokea kwenye ujumbe wa simu. Lakini sasa labda sikuingiza kwa makini, inasema umezuiliwa kuingia, umekosea namba ya simu ama password. Inabidi nirudi tena niingize kwa umakini zaidi. Inaniambia karibu tena Jenny Tiberio. Sasa tuseme nataka kubadilisha neno la siri iwe kwangu, hakuna mwingine anayejua. Takuja hapa kwenye menu juu na kushoto kwenye vistari vitatu hapo, alafu kuna menu na vitu vingi, lakini mimi nataka kubadili password. Naminya hapo, Sasa inaniambia password mpya lazima iwe tarakimu 6 ama zaidi, haiwezi kuwa chini hapo. Kwanza inabidi niingize password ya zamani, alafu niingize password mpya. Nabonyeza badili. Inaniambia hongera, umefanikiwa kubadilisha password yako. Sasa uko tayari kutumia DAMES. Kama ungependa ku log out na kuingia tena na password mpya, utafanya hiyo kwa kubonyeza hapa kwenye menu juu na kushoto, unachagua kutoka.